Wamelazimika kuruka ukuta kuweza kuingia pale. Nafikiri uchunguzi tu kuhusiana na masuala ya sakata inayoendelea ile ambayo alikamatwa nayo na kuwasilishwa kotini kuhusiana na kuweza kuingiza nchini ama kutaka kuingiza nchini silaha kutoka nchi ya ughaibuni maarufu Poland. Nafikiri ni kesi ambayo imekuwa inaendelea tu, lakini hivi sasa nafikiri DCI wamepata kibali na kuweza kufika nyumbani kwa aliyekuwa waziri Bwana Echesa, na hivi sasa wanaendelea na ukaguzi wao kama unavyoona picha zetu za moja kwa moja. Baadaye tutakuwa tunaungana na mwanahabari wetu Hassan Mugambi aweze kutuarifu niwe radhi. Hassan Mugambi, kama unatupata, tuarifu mengi yanayojiri, kwa nini wameweza kupiga hatua hii kuweza kufika huko, kitu gani wanachotafuta kwa sasa?
Naam, shukran sana Nimrod. Kitu ambacho anatafuta kwa sasa ni stakabadhi ambazo zinafungamana na magari ambayo yako katika eneo lake la kuegesha magari katika nyumba ambayo iko nyuma yangu kwa sasa hivi, na vilevile kabisa wanasubiri tu wakili wake aweze kufika katika eneo hili ndiposa waweze kuingia nyumbani kwake na kupekua pekua zile stakabadhi ambazo wanatafuta. Tayari wale maafisa waliweza kumpigia simu asubuhi ya leo wakumweleza tu awe ni mwenye kufungua ili waingie wafanye msako wao, kwa sababu walikuwa na amri ya mahakama kufanya hivyo, lakini akawa ni mwenye kukosa kufanya kuambulia yale maagizo ambayo alikuwa anapewa na wale maafisa, ndiposa wakaingia kwa kimabavu nyumbani kwake kwa kuruka ua ambao uko nyuma yangu ama kwenye lango kuu hilo ambalo linaingia katika nyumba yake hapa katika eneo la Karen. Wakaweza kuingia kupitia juu na kufungua ule mlango mdogo ambao uko mkabala ama pembezoni mwa lango kuu lake, ndiposa wakaweza kuingia, lakini kwa sasa ameweza kutoka nje na yuko na wao katika midani hiyo karibu na magari ambayo yako hapo ndani, na amewaeleza tu wawe ni wenye kusubiri wakili wake aweze kufika ili mambo hayo yaendelee ama msako huo uendelee jinsi ambavyo wanataka uendelee, ndiposa wanasubiri kwa sasa. Lakini kile ambacho wanatafuta pia ni stakabadhi ambazo huenda zikawa ni zenye kuongeza ushahidi ambao tayari wanao katika kesi zake zinazoendelea, na huenda pia vilevile kabisa akafunguliwa kesi mpya ya masuala ya ulaghai, kwani magari ambayo yako katika midani yake na vilevile kabisa katika eneo la Kakamega County ambayo ametoka, inasemekana kwamba ni magari mengi ambayo anaendesha na wenzake na vilevile kabisa watu wake wanaendesha na hayajapokelewa ama hayajapatikana kwa njia iliyofaa. Kwa hiyo yanayomkabili Rashid Echesa ni zaidi tu ya kesi ambayo iko mahakamani. Huenda akafunguliwa kesi nyingine, huenda tukaona magari haya yakipelekwa katika makao makuu ya DCI ili yaweze kuthibitishwa uhalisia wao, ili pia waweze kujua iwapo atakuwa anakabiliwa na mashtaka ya kukwepa ushuru, kuweza kupata magari hayo. Ni mambo mengi tu ambayo yanamkabili kwa sasa, lakini yote hayo yatakuwa yanabainishwa ama yanabainika vizuri wakati ambapo afisa ama wakili wake atakuwa ni mwenye kufika katika eneo hili. Mengi zaidi ambao wanatafuta ni mambo ambayo amesema pia ni ya siri ambayo yanaungamana na kesi nyinginezo ambazo zinaendelea katika mahakama na uchunguzi ambao unaendelea kuzingira ile sakata ya bilioni 39 ya vifaa vya kijeshi. Nimrod.
Naam, asante sana Hassan Mugambi huyo akiripoti nje ya makazi ya Rashid Echesa aliyekuwa